Jamani, mizimu msimamie huyu mtu. Yaani anaona kabisa kitu kabisa hivi anakiona hivi alafu anaenda kuingia kwenye moto. Jamani, jamani, jamani. Msimamieni.
Malalamiko yamezidi sana juu yako. Juzi mumeo ametoka kuniambia amekufuma na mwanaume. Tena leo anakuja ananiambia ameambiwa na rafiki yake kwamba amekufuma wewe katika vichaka. Sijui umekuwa mtu wa aina gani ndugu yangu. Ujue unatuzalilisha kwenye ukoo wetu. Unaona wewe hili unalolifanya liko sawa kweli? Mlikotoka na yule mwanamume ni mbali. Mumeanza maisha mkiwa hamuna kitu chochote. Leo hii wewe unaanza kumsaliti saliti. Haya, alikuwa na hela zake ukazitumia tu vizuri mpaka zimeisha. Anajisikia unyonge. Anakuja shima kuhora kulina na shima kuhora nalia mtoto wa watu. Ebu kama ndo mimi dada yangu ivae hiyo sura ndo ningekuwa nateseka kaka yako, ungekuwa unajisikiaje? Na yule ni mtoto wa watu. Ebu sijaribu kufanya hivyo, unatuvua nguo katika ukoo. Sijui unanisikia dadangu? Hii tabia nataka iwe mwisho dada yangu, kwa sababu unavyomtesa yule ni mwanamume mwenzangu. Namuonea huruma muda wote, anakuja analia hili, anasema hili, ndoa kwake haina amani. Hebu jaribu kurudisha faraja ya moyo wake basi.
Sawa, mi nimekuelewa sana, lakini nikuulize swali moja. Hali ya mama yetu si unaiona?
Hali ya mama naielewa vizuri kwamba mama yetu sasa hivi anaumwa. Unaona, yupo katika hali mbaya. Na mimi mwenyewe kama mnavyoelewa nimepewa wenyekiti, lakini bado siwezi kukizi. Watu kila siku wanaleta kesi za kugombana, hakuna anayeleta kesi ya kwenda kupima hata kiwanja nipate vijisenti.
Kama unajua hatuna pesa kuweza kumhudumia mama huko hospitali, wewe mwenyewe hapo ulipo na huyo mwanaume mwenyewe ambaye unampigia debe hapa pake pakavu tia mchuzi paloani. Alafu anatokea mtu leo hii anakupa shilingi 10,000, 15,000. Mama akiumwa chukua shilingi 10,000 kamnunulie panado. Mama yuko odini chukua shilingi 20,000 kamnunulieni dawa mama aendelee kuwa vizuri. Hakuna mchele, hakuna mkaa. Huyo huyo mtu atoe hela hakupe. Alafu tena leo unasema yeye hana umuhimu. Huyo shemeji yako anayekulalamikia maneno kila siku ana kitu gani ambacho anatugea hapa nyumbani? Tena usimuone vile mtoto wa watu mwembamba mrefu kaenda hewani kama vile ukamwona tu kamchukulia poa poa. Tena pale unavyomuona yule sio mtu wa huko. Mtu wa huko Dubai. Katoka Uarabuni. Na ana mipango mikubwa na wewe hapo ulipo. Na kushangaa wewe hapo umekaa unaanza kumtetea mtu ambaye amefilisika. Hata mia hakupi.
Ana mipango na mimi? Mipango gani hiyo tena dada?
Ana mpango kama huyu jamaa huyo shemeji yako atakaponiacha akiandika talaka. Atanioa na tutaenda wote Dubai. Atakununulia kigari cha kutembelea na nyumba kupe na biashara kubwa tu.
We dada, kumbe mwanaume mwenyewe ni Mwarabu yule.
Asa kumbe.
Nilikuwa namuona tu kijamaa fulani chembamba chembamba kirefu hivi, sikujua kama ni mtu wa Dubai no dada. Kwa hilo kama ndo yuko na mipango hiyo mizuri dada, kwa hilo mimi limeisha nalifinyanga vizuri kama mfinanga. Yanahinza mpaka nahakikisha hili jambo litakaa vizuri.
Sasa ninachokitaka uwe upande wangu. Achana na yule kapuku mnyuku ambaye hana chochote pale alipo sasa hivi kutwa nzima anatembelea malapa. Wa nini?
Na nikubuze dada, katika hali yetu sisi hatuwezi kuliweka swala la kipaumbele mtu maskini akakaa mbele yetu. Maisha tuliyokula mlenda na michiriku imetosha.
Kabisa.
Ipa nsarizi wewe dada, we niachie mimi hilo la hasira.
Kwa hiyo kaka uko upande wangu.
Dogo baji.
Ndio maana nakupendaga.
Hivi kwa nini unataka kuniulia mtoto? Kwa nini unataka kuniulia mwanangu wewe mwanamke?
Kulia mwanao?
Unajifanya hujui, si ndio? Wewe ni mwanamke wa design gani wa kumchukua mtoto wa mtu kutaka kumweka roho juu kama anakula tambi? Mtoto analia muda wote, mishipa imemkomaa kwa sababu yako wewe. Leo hii unafilisi mali za familia, si ndio? Unajiona hodari sana. Kwa kuwa familia yetu umeiweza unaitawala.
Yaani wewe jichekeshe, afu jione sana mwanamke sana kwa sababu unaweza kuingia kwenye familia zetu na kuziharibu. Mwanangu wa kumtoa Dar es Salaam kumleta kijijini, alafu umemlagairagai mpaka pesa sasa zimekwisha, unataka kumwacha. Uliwahi kuona wapi? Nilikuwa nasikia mara leo mpo Kidimbwi, mara mpo siku Kijitonyama, mara simu kuna bichi moja si uko Mkuranga huko, kuna bichi si mjini mjini huko. Zote umemaliza wewe. Halafu kingine, uliwahi kuona wapi shamba likalimwa na matrekta manne? Ile ilikuwa ni sifa ya pesa na mlikuwa mnazitumia wazi wazi. Alafu kingine, wewe unajua lile shamba halikubali ufuta kwa sababu pesa za kuchezea zipo, ndio kaamua bora ukawekeze ufuta ili pesa za mwanangu ziteketee, si ndio? Mimi kama mzazi sijatumia chochote. Mali za dadangu mimi zimeteketea. Nione nilivyo. Nafanana na kuwa hivi na zile mali za mtoto wangu. Ona nilivyo, umeniona? Mimi kusuka tunde kilioni, alafu pesa unatumia wewe. Mimi naumia kama mzazi.
Mama mkwe, ninashukuru sana kwa kuwa umeweza kulitambua hilo mapema sana. Alafu sio mimi. King'ang'anizi ni mtoto wako. Nadhani angeniandikia talaka yangu mapema, huenda hata angesalimika. Huo uchizi usingemkuta. Nakupa pole mama. Alafu mama mkwe, au zile mali ulikuwa unazitaka eh? Hmm? Pengine ulikuwa unatamani sana utembee na mtoto wako ili mradi tu nawe ufaidike.
Hivyo mtoto muuaji sana wewe. Huo unaofanya ni uuaji. Mimi kama mzazi inaniuma sana iko unachokifanya. Tambua wewe ni mtoto wa kike. Na ipo siku utazaa na utajua thamani ya mtoto wa kiume na utafanyiwa kama hiki unachonifanyia mimi leo. Mimi sinaumia na mwanangu.
Mama mkwe, pole. Halafu dola kuku siku zote hazimpati mwewe. Mshauri mwanao andike talaka, nimechoka.
Yaani hili ndio linaitwa mwana kulifind, mwana kuligeti, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vyede wede. Yaani nimekuelewa kwa umakini hadi katika ublongata wangu, katika kichwa huku, kwenye memory ya juu, yani katika ubongo. Nimekupata vizuri tu. Yaani kumtangazia mtu tu hapo hata na ukimwi ndio nishinde mimi. Ah, hilo swala dogo sana kwangu. Kwa hiyo nataka nikuahidi na uone nitafanya ki special. Yaani nafanya kwa uboresho. Naenda kukodi pick up, yaani nitafanya kitofauti ambapo ungempa mtu mwingine kazi asingeweza katika hichi kijiji. Na bado najiuliza katika mzunguko wote nilokueleza huu na hiyo vitu ninavyotaka kuvifanya, maana ni dhambi. Nachukua kabisa, huu ni moto kwa Mwenyezi Mungu, najiandalia moto, najichochea makaa. Unanilipa shilingi ngapi?
Yaani kwanza ninakushukuru sana kwa kuweza kukubaliana na jambo langu. Maana niko natafuta watu ambao kama wewe wenye kujiamini hasa kufanya kazi. Tena kama ni pongezi, nitakupa pongezi nyingi tu. Hapo tu kazi hujamaliza, ukimaliza nitakupa 20,000.
Ya, bado. Hebu rudi, unanipa shilingi ngapi?
Bwana na wewe, nimekwambia nakupa 20,000.
Kaa silencer. Kaa kwa kutulia. Nisikize vizuri. Hiyo 20,000 hela, ila mimi haiwezi kunisaidia chochote. Hebu nilifikie katika kitu kingine hapo cha kunilipa. Katika masuala 20,000 hapo. Ah, hiyo hiyo nimekataa hiyo.
Sasa unataka nikupe shilingi ngapi? Au nikuongezee kiasi kipi au unataka nikupe nini?
Bado yani katika hiyo mambo kuongeza ndo sitaki, yani katika mimi kitu ninachokitaka ni kitu kidogo tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Maugado alisema nidondokee hapa ama nidondokee mic. Watu wakasema dondokea mic, yani namaanisha kwamba mimi nahitaji kama unachompa Mwarabu bwana.
Kumbe wakiona vya helea wengi wavitamani.
Si viko baharini?
Sio kama siwezi kupa ninachompaga Mwarabu. Ninaweza sana. Lakini tatizo lako wewe ni mfupi. Yaani mimi mwenzako napenda wanaume warefu, alafu mwembamba, alafu awe na rangi fulani hivi wenyewe tunaitaga tui la nazi, tena la kwanza.
Dada
Wewe ni mweusi. Sio kana kwamba nilikuwa siwezi, naweza sana, lakini sio mwanaume wa type yangu. Kwani chumvi nyingi wangu unamuonaje?
mbaya.
Yule pale sio mbaya. Ni handsome boy mzuri tu, isipokuwa ni mfupi, ana kitambi. Ndio kitu ambacho nakikataa. Sasa wewe hapa tu bado kitambi hakijatoka, kikitoka itakuwaje? Wa kwangu ni naye, nataka unifanyie kazi yangu nikulipe pesa.
Udada na matusi rejareja. Labda nikwambie kitu kimoja, nikutoe hofu. Usipagawe na hii kibini mahakama. Yaani nje unaiona ndogo lakini ndani ni bombadia, bombadia. Yaani ni ndefu. Kwa hiyo katika macho ya nyama ndio vitu hivyo unaweza ukaviona. Alafu katika hilo swala weupe sio tatizo. Hapa niko vyede vyede. Yaani hii rangi badilike. Wewe ni guess siku hizi mbili. Yaani kabadilisha rangi Dulla Makabila. Mabantu wale watoto wawili wamebadilika rangi tutakuwa mimi. Hata kama sawa sawa rangi hiyo ondoa tatizo. Mimi niko lili kubadilika.
Unaongea sana tatizo lako.